Mtazamaji wa Mbayu TV, kumekuwa na maswali mengi yanaendelea kati ya nyota wa zamani wa klabu ya Yanga Fiston Kalala Mayele dhidi ya Simba Sports Club. Kuna nini kinaendelea hapa katikati? Na hii ni mara baada ya leo hii Fiston Mayele kuonekana amewatembelea Simba Sports Club pale jijini Cairo nchini Misri, ambapo Simba imeweka kambi ambapo inaelekea kwenye mchezo dhidi ya Al Ahly kwa siku ya kesho. Simba wapo pale jijini Cairo na leo hii Mayele ameonekana amewatembelea. Na hii si mara ya kwanza kwa Mayele kuonekana yupo karibu na viongozi wa Simba pamoja na timu ya Simba Sports Club. Alishawahi kukutana na viongozi wa Simba Sports Club hapa nchini Tanzania, lakini leo hii ye mwenyewe kwa miguu yake ameondoka na ameenda kuwatembelea Simba pale jijini Cairo. Na hii imezidi kuibua maswali kwa sababu gani? Yanga walikuwepo pale Cairo, hatukumuona Mayele akiwatembelea Yanga, lakini leo hii Simba wapo pale Cairo, Mayele kaenda kuwatembelea. Kuna nini kinaendelea hapa katikati? Je, Mayele anaweza kuelekea Simba? Na ikumbukwe zaidi, mara baada ya Mayele kuonekana amekutana na viongozi wa Simba hapa nchini Tanzania, haikuzidi hata wiki, tulimwona Mayele kaandika barua ya kuomba kusitisha mkataba wake na Pyramids FC. Sasa Mayele anaweza kaenda Simba au hataenda Simba, ni swala la muda tu, lakini dalili, kila kitu kinaonyesha kwamba huenda msimu ujao Mayele akawa ni mnyama. Leo hii kasalimiana na baadhi ya viongozi wa Simba pamoja na wachezaji wa Simba Sports Club ambao wanajiandaa kuelekea kwenye mchezo wao wa hapo kesho dhidi ya Al Ahly kutafuta kufuzu hatua ya nusu fainali kombe la klabu bingwa barani Afrika. Fiston Mayele na Simba, nadhani kuna chochote kinaweza kikatokea kuelekea msimu ujao. Hamna jambo ambalo litatushangaza sisi kama Mbayu TV kuona kwamba Mayele amesajiliwa au atasajiliwa na Simba Sports Club msimu ujao. Hamna jambo jipya ambalo litaweza kutushangaza kwa sababu kila dalili zinaonyesha. Unajua siku zote wanasema dalili ya mvua ni mawingu, na haya ni mawingu ya Mayele kuelekea Msimbazi. Yupo karibu sana na viongozi wa Simba Sports Club. Tunaamini huenda msimu ujao Mayele akawa ni mshambuliaji wa Simba Sports Club. Lolote inaweza likawatokea hapa katikati, lakini mpaka sasa asilimia za Mayele kwenda Simba ni 60-40. Langu jina ni David Edward wa Mbayu TV.